Ufugaji wa nguruwe ni biashara kama biashara nyingine, na nguruwe hawana changamoto nyingi, na pia ninapenda ufugaji. Ndio naanza. Kwa hiyo nikaona nitembelee wenzangu. Baada ya kutembelea wenzangu, nikachukua namna ya ujenzi wa mabanda. Nilipenda ujenzi wa mabanda, lakini banda langu hili niliona nilitengeneze kuimara zaidi kwa sababu ninapenda ufugaji.
Nguruwe.
Ufugaji wa nguruwe tuliuchagua baada ya kuwa tunapata maneno na ya wafugaji kutueleza faida ya nguruwe, nguruwe wana hali gani katika maisha. Tukajua nguruwe hawana changamoto nyingi. Nguruwe wana faida ya mtiririko. Nguruwe unaweza ukatengeneza kitu unachokitaka na ukakipata. Kwamba nguruwe ukimzalisha, utamzalisha, unaweza ukakadiria utatumia gharama gani na utapata nini. Hicho ndicho kilichonivutia.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni siku nyingine pendwa ambayo kama kawaida tunatembea maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwanza tunawafikia wafugaji ambao wameamua kufanya ufugaji kibiashara, lakini pia kuweza kuwapatia elimu ya kina ambayo itawasaidia ufugaji wao kuwa mzuri, lakini ufugaji wao kuwa wa faida. Na leo hii tuko Tarime ambapo kwa furaha zote tumemtembelea mfugaji mpya, mfugaji anayeanza. Lakini kilichotufanya tumtembelee hapa ni jinsi ambavyo yeye ameamua kufanya kwa biashara zaidi, kufanya serious. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kumpatia elimu, lakini pia kuweza kuzungumza mawili matatu. Pengine we mtazamaji inaweza ikakuhamasisha na ikaweza kukufundisha kama wewe unataka kuingia kufanya ufugaji. Twende pamoja uweze kujifunza na uweze kufahamu zaidi. Tuko na mama na yeye ni muhusika wa shamba hili na tunataka tuzungumze kwa kina ili uweze kujifunza. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba.
Tunashukuru sana kwa kutukaribisha huku Tarime. Kwanza nawapongeza, Tarime ni pazuri sana, kuna hali ya hewa nzuri sana, nimepapenda sana.
Asante sana.
Sawa, kifupi napenda kwanza ujitambulishe, wewe ni nani na hapo unafanya kitu gani?
Sawa sawa. Mimi naitwa Irene George, Mrs. George. Hapa ndio eneo langu la ufugaji, ambaye ni mfugaji mchanga. Ndio naanza. Kwa hiyo kwanza kabisa nilipenda ufugaji. Baada ya kupenda ufugaji nikaona nitembelee wenzangu. Baada ya kutembelea wenzangu nikachukua namna ya ujenzi wa mabanda. Nilipenda ujenzi wa mabanda, lakini banda langu hili niliona nilitengeneze kuimara zaidi kwa sababu ninapenda ufugaji. Nikaona nitengeneze banda la uimara kidogo ambalo linaweza likanipendezesha hata mimi kwenye ufugaji nisiwe na changamoto nyingi. Kwa hiyo baada ya kuandaa banda pia nilitembelea kutaka kujua aina ya mbegu za nguruwe. Pia nilielekezwa. Baada ya kuelekezwa nikaanza. Ndo nimeanza sasa nikiwa mchanga, ndo mnapofika hapa kidogo angalau ndo nimeanza, sijapiga hatua. Kwa hiyo mnanitembelea mkijua kwamba mimi ni mchanga kabisa ndio naanza, na pia naomba ushauri wenu, naomba ushirikiano wenu, namna ya uchanganyaji wa chakula, namna ya kutunza nguruwe vizuri wanapokuwa, hatua zote naomba mnisaidie.
Usijali, ndio maana timu ya wataalamu iko hapa kwanza kuhakikisha unafanya kile kitu ambacho kina tija. Kwanza nakupongeza aliyekufanyia choice ya mbegu, una mbegu nzuri cha kwanza, na hata mazingira ya banda ni banda ambalo ni zuri. Sasa nataka kufahamu wewe ulianza lini, mwaka gani kuanza kufuga? Mlianza mwaka gani? Au mna muda gani mpaka mwanze kufuga?
Toka nimeanza nafikiri sasa ni
Sasa kipi ambacho kilikusukuma kuingia kwenye ufugaji wa nguruwe? Kwa sababu kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mifugo mingi. Kipi ambacho kilikusukuma hasa?
kilichonisukuma Ni ufugaji wa nguruwe ni biashara kama biashara nyingine, na nguruwe hawana changamoto nyingi, na pia ninapenda ufugaji.
Na kwa kuanza sasa, wewe umefuga muda mfupi, ni mfugaji mchanga, ni changamoto gani ambazo unazipitia hapa na pale?
Changamoto nyingi ambazo ninazoziona labda upande wa uchanganyaji wa chakula, hilo pia ningependa mnisaidie sana. Uchanganyaji wa chakula, labda pengine hawa natakiwa niwape chakula cha aina gani, hawa kuna chakula cha aina gani, hilo.
Na tuko na kampuni ya Koudijs. Kampuni ya Koudijs ni kampuni ambayo ni bora, kwa hiyo tutakusaidia sana katika upande huo wa chakula. Tumezungumza mawili matatu, mtaalamu amezungumza na nyie na amewaeleza jinsi ambavyo vyakula vya Koudijs vipo. Sasa kwa kifupi nataka tufahamu wewe umejifunza nini kutoka kwa wataalamu wa Koudijs?
Nimejifunza kutoka kwa wataalamu wa Koudijs, nimejifunza kupata chakula kwa mtindo wa tofauti, kwa sababu nilikuwa natumia muda mwingi kuchanganya labda kwenye chakula. Nikienda kuandaa chakula naandaa konokono, alizeti, mashudu, mifupa nini, lakini kumbe kuna kampuni ambayo inaweza ukachukua chakula ambayo ni kampuni ya Koudijs, ambayo naweza nikachukua mfuko mmoja nikachukua mahindi yangu au pumba nikachanganya nikapata chakula cha nguruwe tena kwa muda mfupi na chakula kizuri.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia tu, wewe ni mfugaji mpya, umeona changamoto ambazo unazipitia. Mtu ambaye anaanza kufuga unamshauri kitu gani?
Namshauri mfugaji anayetaka kuanza atafute wataalamu baada ya kutafuta wataalamu ili waweze kumwandalia, kumwezesha kuandaa mabanda, mbegu nzuri, chakula. Pia asiogope kuwekeza kwa sababu uwekezaji ni mzuri.
Asante sana mamangu, na tunashukuru sana kwa kutufikisha maeneo haya, na tunawaahidi tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha mnafikia hatua ambayo mnatamani. Kwanza mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za zito
Salama sana, tunashukuru kwanza kwa...
na safari, karibuni.
Asante sana. Kwanza niwapongeze kwa hiki kitu ambacho mnakifanya.
Sawa.
Ukiangalia uwekezaji, ukiangalia aina ya mbegu, ni kitu ambacho ni serious. Kifupi sisi tunataka tufahamu kabla ya vyote. Mama amezungumza mengi lakini nataka nifahamu nini ambacho kiliwasukuma kuingia kwenye ufugaji ni kitu gani hasa wa nguruwe?
Ufugaji wa nguruwe tuliuchagua baada ya kuwa tunapata maneno na ya wafugaji kutueleza faida ya nguruwe, nguruwe wana hali gani katika maisha. Tukajua nguruwe hawana changamoto nyingi. Nguruwe wana faida ya mtiririko. Nguruwe unaweza ukatengeneza kitu unachokitaka na ukakipata. Kwamba nguruwe ukimzalisha, utamzalisha, unaweza ukakadiria utatumia gharama gani na utapata nini. Hicho ndicho kilichonivutia kwa nguruwe.
Nashukuru sana. Nyie mbegu kwanza mmezipata wapi? Kwa sababu hizi mbegu ni nzuri. Pengine mtu ambaye yuko Tarime anatamani kupata hizi mbegu. Unaweza ukatupa tu idea mmezipata sehemu gani?
Wakati tunaanza tulijaribu kuzunguka. Mimi tulimtumia afisa mifugo, akajaribu kutushauri, tukatembelea mashamba. Mashamba tuliyozunguka tulimkuta bwana mmoja anaitwa Julius, anafuga katika eneo la kijiji cha Gamasara hapa Tarime. Tukavutiwa zaidi, alikuwa na mbegu na mifugo anayoifahamu. Akikuelezea unaelewa kwamba kweli huyu ana mbegu aina fulani na ni kweli. Haya, ndio tulifika mahala tukachagua mahala pa kuchukua mbegu.
Nashukuru sana. Leo wataalamu wa Koudijs wamefika pia hapa shambani. Wameweza kuwapa elimu hapa na pale. Wewe kama mfugaji ni kitu gani ambacho umetoka nacho kutoka kwa watu wa Koudijs?
Kwa kweli nimefurahi ujio wenu, nimefurahi. Katika uelewa wangu niliokuwa nao nimegundua naweza nikapata uelewa zaidi na maendeleo zaidi. Mnahudumia wafugaji kwa kuwasaidia uelewa na kuwasambazia bidhaa. Tunashukuru kwa hilo.
Mimi naona kama tumepata kitu.
Kwa kumalizia, mshauri mtu ambaye anataka labda kuanza au chochote kile ambacho anataka kuzungumza, watazamaji wetu waweze kufahamu. Hii ni nafasi yako sasa.
Ndio. Kwa upande wa ufugaji, kama mtu anaweza kafuga nguruwe. Nguruwe hana changamoto. Nguruwe kwa kweli hapa unalenga kabisa na unaweza kujua kabisa hawa nguruwe wangu nitanunua chakula cha bei fulani, kwa kufikia tarehe fulani nitalisha tena, na baadaye kwenye mauzo itakuwa muda fulani. Hilo ni jambo jema kwenye ufugaji. Lakini pia nyie ambao mnaotuhudumia wakulima, ni bora mueneze hili kuwatembelea wakulima wawafahamu. Nafikiri toka nimewajua leo nimeona yani kazi yangu itakuwa rahisi namna ya kufuga nguruwe.
Na sisi tunawaahidi tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha mnafikia malengo.
Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, mpaka hapo ni tumaini langu umejifunza kitu, na pengine wewe mfugaji ambaye unataka kuanza, kuna vitu vitatu ambavyo umevipata na vitakusaidia sana. Nachokukumbusha tu, usiache kutumia bidhaa za Koudijs kwa sababu ni bidhaa ambazo zitakupa ubora katika ufugaji wako, lakini pia subscribe channel hii kwa ajili ya kujifunza na kupata vitu kadha wa kadha. Asante.